Ambacho ni mita 3720. Sio mchezo unapozungumzia mita 3720 alafu na mvua kama hii inanyesha, sio jambo dogo. Lakini tumefika na siko peke yangu, niko na mkurugenzi wa idara ya habari maelezo, pia ni msemaji wa serikali hapa ambaye tumetoboa naye.
Sawa kabisa. Tumetoboa. Kwa kweli ni kitu kimoja kizuri sana Watanzania. Haya sio mambo ya kukosa. Unajua inashangaza sana, wageni wanakuja wanafaidi kupanda mlima Kilimanjaro. Sisi tuko tumejifungia. Ndugu zangu, wakwe zangu mlioko Songea, njooni, pandeni matogoro, fanyeni mazoezi, alafu unakuja huku unapiga vitu.
Na siku hizi kuna super ferry kutoka Songea kuja Moshi.
Kuna Superferry inatoka Songea inakuja moja kwa moja Moshi.
Moshi. Kwa hiyo unashindwa nini?
Sasa unashindwa nini?
Hakuna cha kushindwa.
Hakuna cha kushindwa.
Inawezekana.
Inawezekana.
Mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari na mpiga picha wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Joachim Kapembe mwenye umri wa miaka 45 aliyefariki dunia kwa ajali ya baiskeli wakati akishuka kutoka mlima Kilimanjaro utapumzishwa Disemba 16, 2022 nyumbani kwao mkoani Tanga. Mwandishi huyo pamoja na wenzake walipanda mlima Kilimanjaro Disemba 9 mwaka huu kwa ajili ya uzinduzi wa mawasiliano ya internet kupitia shirika la mawasiliano Tanzania TTCL katika kilele cha mlima Kilimanjaro. Taarifa iliyotolewa na ofisa uhifadhi mwandamizi wa shirika la hifadhi za taifa Tanzania TANAPA Catherine Mbena inasema kuwa Kapembe alifariki Disemba 13 saa 12 jioni katika kituo cha Kibo Hati kutokana na ajali ya baiskeli aliyokuwa akiiendesha kama sehemu ya utalii. Taarifa hiyo ilieleza kuwa Kapembe alifikwa na umauti wakati wa kushuka kutoka kilele cha Uhuru baada ya kupata ajali ya baiskeli aliyokuwa akiiendesha kutoka kituo cha Kibo kuelekea kituo cha Horombo. Hata hivyo, baada ya kifo hicho, mwili wa mwandishi huyo ulihifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya kanda ya kaskazini KCMC. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Pumzika kwa amani Kapembe.
Tafuna ni wetu.
Na mlima ni wetu.
Mlima wa kwetu sote.
Hatuna haraka.
Kabisa.
Kuku wetu mwenyewe, kwa nini tumshikie manati?
Kwa nini upate tabu kumkamata kuku? Ni wetu. Kwa hiyo mlima huu ni wetu.
Wetu.
Tunasemaje?
Tunafika, tunatoboa.
Tunatoboa.
Mlima ni wetu, uko nchini kwetu, tunatoboa
Aise, tunatoboa.
Kama mandonga.
kama mandonga vile, kama ngoma.
Tunaupiga kama ngoma.
Juzi.